Mtazamaji wa NYTV, tupo katika kanisa la TAG Ubungo ambapo leo ni maadhimisho ya CMF kitaifa. Maadhimisho haya yanafanyika mara moja tu kwa mwaka, na siku ya leo imekuwa ni siku ya baraka kubwa, kwani mvua kubwa inanyesha kama unavyojionea. Moja kwa moja ni kupeleke ukajionee yale waliotuandalia wanaume taifa kubwa.
Utukuzwe Yawe, Yawe, wewe ni mwema. Yawe, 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 Yawe. Haleluya. Ni mwema, wewe ni mwema. Yawe, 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 Yawe. Utukuzwe, utukuzwe, Yawe, Yawe, wewe ni mwema. Yawe, oh Yawe, utukuzwe, utukuzwe, Yawe, wewe ni mwema. Yawe, Yawe, utukuzwe, Yawe, Yawe, wewe ni mwema. Yawe, Yawe.
Hebu mrudishie sifa Bwana. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Likababusha. Rabasakata.
Jiulize ndugu yangu, kama neno la Mungu ni kioo chako, matendo yako yanaonyesha kuwa wewe umekamilishwa. Jiulize ndugu yangu, kama neno la Mungu ni kioo chako, matendo yako yanaonyesha kuwa wewe umekamilishwa. Mtu wa Mungu
Amekamilishwa,
apate kutenda tendo jema.
apate kutenda kila tendo jema.
Oh, mtu wa Mungu
Amekamilishwa,
apate kutenda tendo jema.
apate kutenda kila tendo jema.
Oh, mtu wa Mungu
Amekamilishwa,
apate kutenda tendo jema.
apate kutenda kila tendo jema.
Pesa yoyote ikipita mkononi mwako, pesa yoyote, jitahidi kufanya yafuatayo. Kwanza, tenga fungu la kumi. Kwanza jifunze kutoa fungu la kumi. Kama wewe umepita hicho kiwango cha fungu la kumi, andika basi, jifunze kutoa sadaka zaidi ya fungu la kumi. Yaani mwingine unajua yeye anatoa la 20, mwingine anatoa la 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokana na mahusiano yake na nani? Na Mungu. Lakini cha kwanza jifunze kutenga hiyo. Pili, jambo la pili, jifunze kujilipa mwenyewe. Sasa hapa nitafafanua kidogo. Jifunze kujilipa mwenyewe. Ninapozungumza habari ya kujifunza kujilipa mwenyewe, maana yake ni hii: ukipata pesa, jifunze kuweka pesa kwa ajili yako na nyumba yako, sio akiba. Sijazungumza akiba bado, nitakueleza ni kwa nini nasema hivi. Jifunze kuweka pesa fulani hivi kwa ajili ya kujilipa mwenyewe. Namaanisha nini? Pesa ukiwa na 10,000 ukaenda kununua shati, ile pesa sio yako, ni ya muuza shati. Sawa? Kwa sababu umebadilishana, exchange. Sawa, mwanzoni utasema hii pesa yangu, lakini mwisho wa siku utagundua sio yako. Imeenda kwa muuza shati, muuza wali, si ndio? Muuza ugali, Lakini wewe umebaki na nini? Hakuna. Jifunze kujilipa kwanza, asilimia fulani hivi. Watu wanatofautiana kutokana na kipato. Basi weka asilimia sawa sawa na kipato chako. Kuna mmoja aliwahi kuniambia yeye anaweka 10% anatoa sadaka, alafu 10% nyingine anaiweka ya kwake, alafu 10% nyingine anaweka akiba. Kwamba hatua ya kwanza umetoa sadaka, ya pili jilipe wewe, weka hii hela. Hii hela ni kwa ajili ya baadaye. Kuna mbegu, hii ni mbegu. Kuna mbegu ya kanisani umemtolea Bwana, lakini kuna mbegu ya uwekezaji, iweke, jilipe wewe, iite kama uwekezaji. Alafu weka akiba ikitokea dharura. Kila mmoja sawa sawa na kipato chake. Kama nimepata 100,000, 10,000 nimeweka fungu langu la 10, 10,000 nyingine nikajilipa, au 5,000 nikajilipa, alafu 5,000 nikaweka akiba. Kwa hiyo 20,000 iliyobaki ishi kwa hiyo mpaka itakapokuja hela nyingine. Hili nimelifanyia, nilijifunza siku nyingi na nikajaribu kuliweka kwenye matendo na linafanya kazi. Lakini lazima uwe na nidhamu kweli kweli kwamba kiwango chako cha kipato na maisha yako viendane na vile kilichobaki baada ya kukata vyote hivyo. Umeweka sadaka pembeni, umejilipa, umeweka na akiba. Alafu kinachobaki panga matumizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuishi sawa sawa na matumizi yako. Dhibiti matumizi yako. Jifunze kuwekeza na kuongeza kipato. Pointi nyingine wakati namalizia sasa. Alafu anasema usile watoto wa faida yako. Kwamba kuna watu ambao amewekeza amepata faida. Ukipata faida ile unakimbilia kuila. Ah, baba nimepata faida nimekula. Ah, utakuwa maskini. Chukua ile hela uliyopata faida iwekeze tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu fulani hivi ya fedha. Miliki ardhi na nyumba, usikope kwa ajili ya kula na kunywa. Kuna habari ya madeni. Dawa ya madeni ni kulipa. Usikimbie madeni. Wala usikemee na kufunga. Oh, wale wa madeni wanisahau. Kemea na kufunga kwamba Mungu nisaidie nilipe hilo deni. Sio wa madeni wa kusahau. Dawa ya deni ni kufanyaje? Kulipa. Na utakapolipa utajijengea heshima mbele ya watu. Utakapozidiwa na madeni, jifunze kukaa chini na kupiga hesabu kipato chako, kugawa kama tulivyojifunza, lakini pia uweke 1% au 0.5 kwa ajili ya kulipa madeni. Hata kama nitalipa 100 100 au 1000 1000, lakini yule anayekudai ataona kweli una nia kuliko kula kona. Takiwa ulipe madeni. Nimalizie la mwisho. Kufanikiwa kiuchumi kunategemea sana mawazo na maneno yako. Methali 23 mstari wa 7. Maana unavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona nafsini mwako wewe huwezi, wewe huwezi.
Pamoja na ujumbe mzuri wa neno la Mungu, zilitolewa pia zawadi kwa watumishi wa Mungu, ambapo CMF taifa kubwa waliweza kununua chombo cha mziki aina ya saxophone na kukikabidhi kwa mchungaji kiongozi.
Kama mmekaa huku mtafute.
Hata ndimi bali hazitoshi kamwe kukuinua wewe Bwana kwa upendo wako.
Kina mama mumsindikize mama. Kina mama mumsindikize mama. Kina baba mmemaliza kazi yenu.
Hata ndimi elfu hazitoshi kamwe kukuinua wewe kwa upendo wa moyo wangu.
Kina mama wanamsindikiza. Msindikizeni. Mumsindikize mama. Jampata. Jampata. Kama mkosa kaa.
Asifiwe.